Chana. We Mwaya. Mwaya. Amka basi, kumekucha. Sasa kumesha kucha. Mimi ninachofanya hapa najiandaa ili niondoke. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea kubaki hapa. Kama utaamka uendelee kukaa ama utaendelea kulala ni wewe. Si unanielewa vizuri?
Sasa unatoka unaenda wapi?
Mimi na harakati zangu natakiwa niende nikaendelee na harakati zangu. Alafu kitu kingine, mimi hapa sio nyumbani kwangu. Mimi nina kwangu na sehemu ya kulala nzuri kabisa. Nafikiri nilikuambia kipindi kile tulipokutana. Nikwambia mimi na kwangu na uhakika wa kulala na uhakika wa kula. Kwa hiyo wewe usije ukafikiria tulivyolala hapa ni kwamba mimi ndo sina makazi. Mimi nilichofanya hapa ni kukusaidia wewe tu. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa msaada wangu umeshaisha. Natakiwa niondoke nikaendelee na maisha yangu mengine.
Mbwenu nyani unsiga ono nsiga onoa. Nyani ntina utina kuikala onyenka bila iwe, anga bila mtu wena wena. Kuzingatia nye kunu njundi mgenyi, kwa hiyo tina yani tina kuikala onyenka ni ntina nusha batugende amo utansiga onyenka.
Unaona sasa? Hivi unaona unachokiongea wewe? Eh? Wewe si nimeshakuzuia kuongea masuala ya kilugha hapa. Tumekosa msaada kule, wewe umekosa sehemu ya kulala na sehemu ya kula kwa sababu ya kilugha chako. Kila tulikokuwa tukienda unaongea kilugha na nilishakuzuia. Sasa hapa mimi nakuelewaje? Haya, nimekuelewa. Haya mambo nimeshakuzuia. Sitaki. Hapa mjini kila mmoja ana kabila lake. Fikiria Mdengereko aongee lugha yake, Mnyakyusa aongee lugha yake, sijui Mkelewe aongee lugha yake, sijui Makonde aongee lugha yake, wewe uongee lugha yako, kila mmoja aongee lugha yake. Hapa mjini nani atamsaidia mtu? Hebu acha bwana. Badilika, utakosa watu wengine wa kukusaidia. Mimi najitahidi mno kukusaidia. Nimeshakupa msaada wa kukaa hapa. Wewe bado unaendelea kuongea vilugha tukiwa hapa. Kule nje tumekosa msaada kwa sababu ya hicho kilugha ambacho bado nakiongea hapa. Hapa ni mjini. Sasa mimi nafikiri hatutaki kuongea. Mimi natakiwa niondoke. Wewe utabaki hapa. Hapo tu, sitaki tena mazoea na wewe kwa sababu naona kama unaniletea mambo ambayo siyaelewi.
Sasa unaniacha hapa mimi nafanyaje?
Ah, kumbe Kiswahili unakiweza eh? Alafu ulikuwa unaniektia hapa. Sasa fanya hivyo hivyo ambavyo utaweza kufanya. Ila wewe unatakiwa ubaki hapa. Na inatakiwa ubaki hapa hata kama ikitokea mtu mwingine akaja kule, akaja kukuuliza hapa kwa nini uko hapa, wewe sema mimi hapa nimesaidiwa. Nimetafutiwa sehemu ya msaada ni hapa, sina sehemu ya kuishi. Huko watu wana roho nzuri, hakuna mtu atakayekuletea nongwa. Utaishi hapa, cha msingi uwe na heshima tu na watu.
Naomba usiniache hapa peke yangu. Naomba tuongozane huko unakoenda. Na isitoshe usiku mimi na wewe tumefanya mapenzi. Kwa hiyo wewe tayari ni mume wangu.
Ah, wewe. Hivi wewe una akili wewe? Hivi wakati naongea muda wote hapa kwamba kila kilichofanyika hapa ni kwa ajili ya msaada wangu kwako, wewe uelewi? Sasa unaanza tena kuleta habari za mapenzi hapa mara sijui nini na nini nini. Vitu hivyo vitu mimi sivielewi. Alafu ngoja nikwambie, mimi nimefanya msaada kwa sababu usiku ulikuwa unanisumbua, labda hujui. Ulikuwa unanisumbua usiku ndio maana nikaamua kufanya hiki tulichokifanya. Emvaa haraka haraka bana tuondoke. Ah. Yaani kiukweli unanijutisha sana we msichana wewe. Vaa sasa unajinanili nini hapa? Si nimesha kuona kwa nini ambacho sijakiona?
Bora hata tulivyokutana bibi wewe, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nilikuwa nakuja kukupatia habari njema, habari moto moto, habari kabambe. Shoga yangu mimi naolewa. Naolewa na mshauri. Uliniambia ndoa haipo. Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa. Naenda kuwa mke.
Mke yani Mrs. Omari Mshauri. Ulinitambia, ukaniambia mara ho, nimeshakuharibia kwa Kevi, kwa Mshauri subiria, unachanganya mtu na kaka yake, si kitu gani kitu gani, hatimaye naenda kuolewa. Na ulisema utaniharibia. Ndoa ninayo na ninatamba nayo na hakuna mtu wa kunifanya lolote. Mbona umepoa bibi wewe? Vipi? Au ndo ashakukuta akukukuta? Dunia hongera, maana unatuelimishia watu. Dada, nimekupatia hizi taarifa ili ukaniharibie. Ushaniharibia kwa Kevi, basi nenda ukaniharibia na kwa Mshauri, ila una masaa machache sana, maana hii ndoa ipo muda wowote kuanzia sasa. Shoga yangu, mbona leo umepoa? Maana sio kawaida yako. Kila tukikutanaga na mimi waga tunaliamsha. Yaani ni bandika bandua, timbwili timbili, timbwili timbwili kweli. Ugomvi ugomvi kweli, atakaye kuja kuamua ni mumeo. Leo lakini umepoa. Kama una shida udugu wangu, niambie mimi nikusaidie. Mimi na uwezo wa kukusaidia wewe, japokuwa wewe unanidharau. Maana Waswahili wanasema kisichofaa baharini kitafaa nchi kavu. Au ndo tuseme yale ya shemeji yako Jisu, ndo maana umepoa. Maana hizi taarifa mimi nimesikia ila sijatosheleza. Mimi nataka unitosheleze wewe, maana wewe ndo unajua ukweli yote.
Naomba unisikilize vizuri Ilham. Ukiona mwenzako ananyolewa nywele zake, basi za kwako tia maji. Ila kaa ukijua wakati wako utafika tu siku moja.
Ama wowote nitie maji kitu gani? Kama umeamua kunyolewa mwenyewe utanyolewa mwenyewe. Mimi bado niko pale pale na ndoa yangu na natamba nayo, na hakuna wa kunisukuma wala wa kunitishatisha. Na bado na huyo shemeji yako atakufanya sana mjinga mkubwa wewe, maana ulimtambia ukawa unamtolea maneno machafu. Sasa hivi kiko wapi eh? Unaonekana kama una msiba vile, sijui misiba mingapi.
Habari yako dada?
Nzuri.
Nimekuona hapa kwa muda mrefu sana. Vipi, kuna mtu unamsubiri?
Namsubiria mtu wangu.
Oh. Mtu wako kwa maana ya ndugu yako, kwa upande labda wa dada ama kaka, ama unamsubiria mchumba wako, ama unamsubiri mumeo?
Kaka, kwa ina maswali gangi nkatuli polisa. Hano njuti polisi, kwa hiyo tingu bwana haja kumbaza maswali gangi.
Samahani, sijakuuliza haya maswali kwa nia mbaya na wala sijataka tuonekane kama tuko polisi, ila nimekuuliza kwa lengo la kutaka kujua kama utakuwa unahitaji msaada wa aina yoyote ili niweze kukusaidia. Hilo ndo lilikuwa ni lengo langu.
Halafu kanozoka nko mshuma. Kwa taarifa yawe tena kunyiba kiona kiona. Yaani nanya anabaile mjanja ni mtu wa mjini. Kwa hiyo takumbona anyemerero kagirono ja kunyiba kiolela. Wafeli.
Nyenda kugambira kigambo kimo kaisiki. Si buli muntu oli kubona omu muji ogwo ukafikiria kwamba ni mubi. Abantu abandi ni barungi mbabasa bakakusaidia kukuelekeza enjia ama bakakuelekeza esehemu eyo olikuja. Ni kweli ekyo oligamba kwamba omuji ogu gwine abantu bangi abakira aina. Alimu bibaka, alimu amajambazi, alimu amatapeli, balimu abantu bakira aina, lakini ti kwamba okuba muna abantu abo bakaburamu abantu abali barungi. Abantu abandi ni barungi mbabasa bakakurekebisha, bakakuelekeza enjia, bakakuelekeza esehemu eyo olikugenda, hatimaye okapata omusaada ogwolikwenda. Lakini koli kubona omuntu wena wena okaanza kumchukulia kwamba labda ni kibaka nk'oku oli ugamba kwa sababu tu wambonao kwali, noija bano okosea.
Kaka, hivi lugha niliyokuwa naiongea hapo unaielewa au umeamua tu kuigilizia?
Sidhani kama ni jambo la msingi, lakini mimi nahisi hata we mwenyewe umeelewa nilichokiongea na umeshatambua kwamba hiyo lugha uliyoitumia mimi naijua vizuri, na ndo maana nikakujibu kwa kilugha ili uweze kunielewa na uweze kutambua kwamba naelewa juu ya kile ambacho umekizungumza.
Sawa. Kama unaielewa lugha ninayoiongea, Wewe ni wa Bukoba sehemu gani?
Sidhani kama ni jambo la msingi la kutaka kujua mimi natoka sehemu gani ama ni wa wapi ama nimejifunzia wapi hicho ulichokuwa unakiongea. Lakini lengo langu lilikuwa ni moja tu, kujua kama una shida ya aina yoyote ama changamoto niweze kutoa msaada wangu. Na hilo ndo lilikuwa dhumuni langu.
Kaka, labda nikwambie kitu. Mimi hapa siibiwi kwa chochote wala kwa lolote. Yaani nyewe nawajua wezi wa mjini, vibaka wa mjini. Yaani umesikia tu naongea Kilugha ikabidi uigilizie. Nishakujua mimi hapa siibiwi wala sifanyiwi chochote kile kibaya. Nishakuelewa na nishakujua. Na kwa taarifa yako nikwambie, we ni kibaka kabisa, we ni jambazi. Yaani umetoka huko unajiongelesha Kilugha na iga lugha za watu ili uje kuniibia. Kaka, hapa umefeli. Labda nikwambie kitu, na kaka yangu mmoja anaitwa Kaka Bobu Male. Ashanifundisha kila kitu. Na mimi muda sio mrefu nitaanza kuvaa vimini, nitaanza kuvaa suruali, nitaanza kuvaa nguo za kubana. Na mimi nitakuwa wa mjini kama hao wengine. Kwa hiyo kuhusu kuniibia, sahau, nimekushtukia. Kingine, acha kuigaiga lugha za watu, ongea lugha yako, nimekushtukia mapema.
Nimependa sana jinsi unavyojiamini na uwezo wako wa kuongea. Lakini nilichogundua tu kwenye maneno yako, jinsi unavyoongea, inaonekana kabisa kwamba wewe ni mgeni kwenye huu mji. Lakini kitu kimoja tu ambacho nataka nikusihi, usimtukane mamba angali mto wake bado hujavuka. Kuwa makini dadangu.
Ehe, vipi kaka? Mbona yule binti simuoni, yule demu wako mpya? Unazurura tu peke yako vipi?
Lakini mimi na wewe si tunaheshimiana sana. Sasa unaniulizia habari za yule mwanamke ili iweje? Wakati kumsaidia ulishindwa kumsaidia. Nilikwambia msaidie mwanamke mwenzako, lakini bado ukakosa utu na ukanitolea maneno maneno yasiyoeleweka. Alafu sasa hivi hapo namuulizia ili iweje sasa? Haya, nikikwambia yuko wapi wewe itakusaidia nini?
Sasa mbona una panic? Ina maana unanichukia kiasi hicho? Mimi kukuuliza wala sijafanya makosa kwa sababu nilikuona wewe ndo unazurura naye mtaani na ukanifuata ukasema yule binti ni mgeni. Sasa hivi nakuona uko peke yako, kukuuliza ni kosa?
Sikiliza nikwambie, mimi sikuchukii wewe, ila tu unashangazwa na tabia zako za kinafiki. Mtu ambaye ulishindwa kumsaidia wakati ule ambapo nilihitaji hiyo nafasi ya wewe kumsaidia, sasa hivi unakuja kumuulizia wakati ambao bado huwezi kumsaidia. Sasa unamuulizia wa nini ila hali kumsaidia huwezi?
Haya sawa, tuache hayo. Vipi, una taarifa gani kuhusu Sunaia?
Sunaya, taarifa zipi tena?
Basi kama hakuna unachokijua, ila ushauri wangu, naomba umfuate yule binti mahala ulipomwacha, maana endapo lolote litakalomkuta baya, wewe ndo utakayehusika, kwa sababu wewe ndo unaonekana ukiwa unatembea naye mtaa mzima. Sasa kama sehemu uliomwacha ni mbaya, kikaja kikamkuta kitu kibaya, akaja akadhurika au akajidhuru wewe mwenyewe, moja kwa moja hii hasara itakuwa ni juu yako. Kwa hiyo ndo hivyo.
Hivi ni kipi kinachokuchanganya shemeji yo? Mbona kaka anakupenda sana shemeji yo?
Vipi?
Hivi ni kipi
Oh.
Toka nilivyokuacha hapa kuna changamoto yoyote umeipata?
kinachokuchanganya?
Alo msiga zomo ya jaa lakini anazoka nkajambazi. Yanaenda kuibebegi yange ugenda nalo lakini napambana na mshagia amani na magezi yairuka yagenda nyuma anabaile mjanja ndi wa mjini.
Ngoja nikuulize swali la mwisho. Hivi wewe kuongozana na mimi tunavyotembea toka ulivyofika mjini mimi nikawa mwenyeji wako, unahisi tunavyofatana fatana hivi ndo kunarahisisha mimi kuweza kuelewa ile lugha unayoongea? Wewe uelewi kama Kiswahili ndo lugha ya taifa? Sasa kwa nini kila saa unazidi kuniongelea malugha yako ya vilingeni? Mimi sikuelewi jamani. Ah.
Kaka Bobu Male, kubaki ulogambe lugha yao ninkuelewa, lakini kubaki ungambe yange to kumpelewa.
Sasa sikiliza. Kiukweli sijakuelewa. Na kinachofuata hapa ni mimi kukutelekeza. Tena na kutelekeza kiasi kwamba hautoniona tena kwenye maisha yako kabisa. Maana sikuelewi wewe. Ah.
Usinifanyie ubaya kama huo. Mbona we ni kaka mzuri tu.
Sasa kilichokuwa kinakufanya ushindwe kuongea Kiswahili ni nini? Mbona hapo umeongea nimekuelewa vizuri?
Nashindwa kuongea Kiswahili kwa sababu Kiswahili chenu ni kigumu. Mimi kinanishinda kuongea.
Mimi nakujua unajua Kiswahili lakini kuna vitu unavifanya tu kwa ajili ya kunikwaza kwaza tu mimi. Yaani muda wote tu mimi nionekane kama sikupendi, mimi sijui nachuki na wewe, mimi sijui nakuchukia. Hivi mimi ningekuwa nakuchukia wewe ningekusaidia mpaka leo. Sasa sikiliza nikwambie, mimi naenda kufanya msaada wangu wa mwisho. Nafikiri baada ya hapo tutaachana. Kila mmoja ataendelea na mambo yake. Nilichofikiria kwa sasa hivi ni kutafutie kazi za ndani. Hapa mjini watu wengi sana wanaohitaji na wadada wa kufanya kazi za ndani. Hapa mjini wafanyakazi wa ndani wanaitwa mayaya. Yaani yaya, mayaya ni wale wadada ambao wanafanya kazi za ndani.
Labda mtoto kumuogesha, kupika chakula, kudeki ndani, kuosha vyombo, kufanya usafi. Kwa hiyo kwa hapa mjini wanaitwa mayaya, yaya. Si umenielewa vizuri? Baada ya hapo nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Si unanielewa vizuri? Aya, nyanyuka twende.
Ninajua kuna hili tayari wewe umeshakuwa mshindi, lakini labda tu nikuombe kitu. Huu ushindi wako hebu ushangilie mwenyewe na usiwashirikishe watu, kwa sababu haujui mimi nimepanga kufanya kitu gani. Na labda tu nikwambie kitu hiki ambacho wewe umekifanya kitaenda kulipia mara 10 zaidi ya kile mimi nitakachoenda kukifanya. Na kuna mawili, kufa au kupona. Kwa hiyo tafadhali sana sana Mudi, ninakuomba usitangaze taarifa zangu. Na kingine, endelea kushangilia huu ushindi wako ikiwa bado upo hai, kwa sababu ukifa sidhani kama utapata huo muda.
Ehe, Sunaya, unaweza kuniambia unafikiria nini mpaka sasa baada ya shemeji yako Mudi kuweza kufanya kile kitu roho yake inapenda?
Sina ninachokifikiria kwa sasa zaidi ya kuwaza kutoa uhai wake,
Kwani sasa unafikiria kufanya vitu vikubwa kama hivyo? Unahisi ndio utasaidia au unahitaji tu kufanya kwa kujifariji?
wala hata sio kujifariji Daisha, kwa sababu kama yeye aliamua kutumia njia ya siri ili kuniwini mimi, ndivyo hivyo hivyo mimi nitatumia akili ya ziada ili niweze kumuwini yeye. Na labda tu nikwambie Daisha, kwa sasa sina muda wa kupoteza, yaani sina muda wa kucheka na wowote, na ili jambo nikuhakikishie tu lipo serious sana kwa sasa.
Hivi mumeo Jinga anajua kwamba wewe umeziniwa bila ridhaa yako na shemeji yako Mudi?
Hapana, maana mimi sijamwambia chochote. Labda
Labda nini Sunaya? Wewe kwa akili yako unadhani Mudi ana uwezo wa kumwambia kakake kama amekuzini wewe shemeji yake?
inawezekana, maana hata yeye anahitaji kuonesha hali ya ushindi mbele ya kaka yake dhidi yangu, kwa sababu kikao cha mwisho tulikaa sisi na Jinga, alikuwa anahitaji tupate suluhu, lakini mimi nilikataa, suluhu haikupatikana. Ndipo hapo Jinga aliamua kufanya maamuzi na akasema kwenye hii vita yetu mshindi atampongeza kwa zawadi na kwa atakayeshindwa hatoshirikiana naye kwa chochote.
Eh. Sasa yeye mumeo amejuaje kama nyinyi mna kaugomvi kenu?
Nahisi Mudi ndio aliyemwambia, kwa sababu alikuwa anahitaji tupate suluhu kwenye hili jambo. Ni kweli mimi simpendi kutoka moyoni mdogo wako Mudi, na sijaona sababu ya mimi kumpenda yeye.
Lakini mke wangu, ni kwa nini umeamua kuanika silaha zako tena mbele ya adui ambaye yuko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba suluhu? Hauoni kama unazidi kuchochea ugomvi na vita isiyoisha?
Nachochea ili apate hasira za kuendelea kunichukia mimi, kama mimi tu ninavyomchukia yeye, ili hii vita isije ikaisha kwa suluhu, bali kila mmoja apate ushindi wake kwa kishindo, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu mimi.
Kwani mke wangu, huyu Mudi amekukosea nini hasa? Hebu nieleze hapa kinaga ubaga, mke wangu, na mimi nijue alichokukosea mdogo wangu.
Wala hata sikumbuki kama alishawahi kunikosea kitu. Ni basi tu nimetokea kutokumkubali yeye. Na kwenye hii dunia, hata kama wangekufa watu wote, tukabaki wawili mimi na yeye, sitahitaji msaada wowote kutoka kwake. Na kama kuna alichowahi kukuambia, kabla ya hiki kikao, basi pigia mstari. Hiyo ndio itakuwa sababu mojawapo.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, ila tambua ya kwamba siku zote kwenye kila ubaya mwisho wake ni madhara. Wewe kumdhuru yeye ama yeye kukudhuru wewe katika hii vita yenu. Lakini ikitokea mke wangu umedhurika kwenye hii vita, basi sihitaji unihusishe mimi kwa chochote kile, kwa sababu unavyoonekana kiu yako kubwa ni kumdhuru huyu shemeji yako. Lakini tambua ya kwamba unapambana vita na adui ambaye kwamba sio wa jinsia yako. Na katika vita siku zote kila mmoja anatumia mbinu tofauti tofauti ili mradi tu aweze kupata ushindi.
Wala hata usijali mume wangu, na unatakiwa uniamini kwenye hili, kwa sababu nimejipanga vya kutosha. Huyu ni mchache sana kwangu.
Sawa, kama ni hivyo basi nikutakie kila laheri kwenye mapambano yako baina ya wewe na huyu shemeji yako.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Du, hatari sana. Naweza nikakushauri kitu mdogo wangu Sumaiya?
Sawa, ni shauri, lakini hakikisha kwenye huo ushauri wako usio wa kunikatisha tamaa kwenye hiki kisasi cha kutaka kumuua huyu mpuuzi.
Au basi tuachane na hayo, maana najua fika kumshauri mtu mwenye hasira ni kujisumbua tu, na kwa kuwa unaonekana tayari una majibu ndani yako, nikisema nikushauri itakuwa ni sawa, nitakuwa nampigia mbuzi gitaa.
Sasa kaa. Pita basi ukae hapo. Shika hili begi. Mimi naondoka. Hapa napokuacha, nikirudi nikukute hapa hapa. Umenielewa?
Kwa nini ameniacha hapa? Hawa na malengo yale yale ya kunitelekeza. Lakini hapana. Kwa jinsi ninavyomwamini hawezi akanitelekeza. Si mpenzi wangu bwana, na kwa zile raha nilizompa jana na zile rasta zake nene nene nilivyokuwa nazishika jana, yaani alinifanya vizuri mpaka nikaenjoy. Najua na yeye alienjoy. Kwa hiyo hawezi akanitelekeza hapa, lazima tu atarudi rasta wangu. Yaani aniache na maji yale ya kiaya? Hapana, hawezi kuniacha. Sio rahisi kihivyo. Yaani nimetokea kumpenda huyu kaka, hatari kweli.
We moyo gubi, mbona uko hapa? Huyo wala wako yuko wapi? Nahisi hata wenye nyumba hawana taarifa kama kuna mgeni hapa nje. Mimi najua yule hawezi kukupangishia kwa sababu hana maisha, hana lolote. Na yeye yupo yupo tu, hamtofautiani. Mimi naona yule anachokuzidi ni zile rasta na yale meno aliyoungua na Kiswahili tu ndo anakuzidi, ila hamna lolote. Kama amekudanganya atakupangishia, sio atakupa maisha mazuri. Yule mimi namjua nje ndani.
Dada, yani shabamba ali warugo nyoshe moja kwa moja ndio gende mbali yote. Aoko wanshango beni kwa wansiga. Vinginevyo njoo kuvuruga. Kwa hiyo nishaba ogendelele safari za wemba leo kuja. Nyina nshabo nsigo kwa yani usigo kwa wanshanga.
Yaani unaniongelea mimi kilugha. Yaani baada ya uongee Kiswahili labda tunaweza tukaelewana. Bado unazidi kuongea hicho kilugha. Unajua wewe ungekuwa unaongea Kiswahili ni rahisi sana mtu kukusaidia kuliko hicho kilugha. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona, mimi ni Mkurya na kilugha changu. Tukisema tuongee vilugha hatutoelewana, na ndio maana nimetumia lugha ya taifa Kiswahili. Niangalie mdomoni.
Kiswahili ili tuweze kuelewana. Sasa unavyoongea kilugha, unadhani utapata msaada? Hapa mjini lugha ya taifa inayofahamika ni Kiswahili, na ukiongea ni rahisi sana kufanikiwa kile unachokitaka. Sasa wewe endelea na hicho moyo gona sijui nini moyo gubi, kitakuponza.
Dada, labda nshube mukugambira. Na nishaboko wanshango beni ko wansiga, alafu agendelele ne safari zao kumba leo anoja. Alafu kuhusu Kelvin, yabaire mshaija wange mwa. Yani kiwekale no kimanya. Kwa hiyo tajali. Alafu ninkushangaa kia kuemeleza kiki kwa sababu yani ino moyo gubi. Kweme kino kyambere ntuje kulinyo wawe. Yani moyo gubi gukutawaile. Kwa hiyo nishaboko tiki yando gendo nsigo kwa nshanga. Vinginevyo nje kuvuruga.
Nisikilize, mwambie huyo mwanaume wako akufundishe Kiswahili, akufundishe Kiswahili dada. Hii ni Dar es Salaam. Yaani huu mji usipokuja na ramani, basi jua wewe utakuja kuwa chakula cha masela. Lakini ukija na akili zako na unajua Kiswahili, ujue umekuja kufight kabisa, basi Mungu mwenyewe atakupa baraka na utafanikiwa kile kilichokuleta. Sasa wewe moyogona moyogona, utawaongelea huko lakini hawatakuelewa. Kitakachofuata ni kutumika kama wanavyotumia watu wengine, wanapita hivi. Kwa sababu hautaki kujifunza Kiswahili. Shogangu, hapa ni mjini. Hii ni Dar es Salaam, mimi naijua. Mimi ni bonia hii hapa Dar es Salaam. Usinione mimi mshamba kama wewe. Na ndio maana mimi na uwezo wa kuongea Kiswahili. Mimi najua hapo ushatelekezwa. Wanaume wote, yani dalili za kutelekezwa mimi naziona kwanza. Anawezaje mtu akaja akakuleta hapa akakalisha kibarazani kwa watu bila kuwapa hata wenye nyumba taarifa? Wewe ushatelekezwa dada yangu. Na ukiendelea na hiyo moyo gona sio moyo gubi, ndugu yangu, atakaye kuja kukusaidia na ukamuongelea kilugha, basi ujue utaenda kutumika, then utatelekezwa. Na ukishatelekezwa mwingine naye atakuja atakuchukua, atafanya na kusaidia, utatumika, then na penyewe utatelekezwa. Yaani utakuwa unarusha, ni pasi tu, mwendo wa pasi. Lakini ukijifundisha Kiswahili, labda mimi hapa naweza nikakusaidia. Lakini ukiendelea hivyo hivyo utatumika kama wanavyotumika wanawake wengine wanaojiuza.
Kwa kwambia Mungu anawasaidia wanaoongea Kiswahili tu ni nani? Roho mbaya tu imekujaa. Hey, yani watu wa Dar es Salaam jamani. Yaani roho mbaya tu ndo zimewajaa. Kwani mimi ninachokiongea hapa sichokielewa ni nini? Mimi sinaongea lugha naona kabisa naongea. Eti ongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Mbona kwetu hatuongeagi Kiswahili, tunaongea Kilugha lakini tunaelewana. Nashangaa tu mimi huku naongea Kilugha hawanielewi. Roho tu mbaya ndo zimewajaa. Kuja tu nimsubirie Kevi wangu. Najua tu atakuja, hawezi kunitelekeza kaka yangu Bob Marley, hawezi kunitelekeza.
Samahani kwa kusimamisha hapa. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Ndugu yangu, nimekutana na Sunaia. Amepoa. Nimemchamba, nimemchamba, nimemchamba. Nimemtambishia ndoa yangu kwamba anaenda kuolewa na Omari Mshauri, japokuwa yeye aliniambia ho ataniharibia kwa Mshauri, siolewi, si nitaibika, mimi cha wote. Nimemchamba, lakini cha kusikitisha amepoa, hata hajanijibu chochote. Au ni kwa sababu kaonja utamu wa Yesu ule aliopewa na shemeji yake Mudi. Alafu mimi na imani wewe unajua A to Z, kwa sababu wewe ni shoga mboga wake. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, hili jambo lina ukweli gani? Kwa sababu wewe ni shoga mboga wake, mimi na imani utaniambia kila kitu.
Mbona sikuelewi Ilhamu, unaongelea nini?
Bibi wewe usijifanye haunielewi. Mimi najua unajua kila kitu, ila hapa unanichimba tu.
Ila Ilhamu, ujue wewe ni mshari sana wewe. Hakunaga maisha mengine ambayo unaweza kuyaishi zaidi ya haya ya ugomvi. Utagombana na watu mpaka lini? Haya, hizo habari za yeye Sunaia kutembea na shemeji yake wewe umezijuaje? Kama sio ukorofi tu. Nani aliyekuambia hizo habari?
Hey, bibi wewe, hapa duniani hakuna siri ya watu wawili. Siri hata kama ikiwa ni mtu mmoja, inategemea na huyo mtu ana kifua gani cha kubeba hilo jambo. Lakini kama hana kifua, ataenda kutangaza kwa watu. Hilo swala sio ameniambia nani, nimejuaje? Wewe hayakuhusu. Mimi najua unajua kila kitu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi mimi nakujuza, na kama ulikuwa unajua, mimi nakuongezea tu. Labda nikwambie habari za Sunaia ninazo hapa na ninaishi nazo. Nakwambia nitabandika na mabango wajue Sunaia amekula utamu wa shemeji yake. Lazima nakwambia, labda mimi sio Ilham. Kwa hiyo
Wangu. La binti huyo. Sijui lini ataacha hizi tabia. Mbona ni mkorofi hivi? Sunaia akapatikana haki ya Mungu. Na huyu binti alivyokuwa kilopwa, sijui kama atapona shoga yangu.
Haya, simama tuondoke. Simama tuondoke, muda ushaisha.
Hivi Sunaia, ulishakutana na Ilham kipindi cha hapa katikati baada ya kukutana hilo sekeseke la huyo Mudi na ukamwambia ukweli wa kila kitu?
Ndiyo, nimekutana naye na aliongea maneno mengi sana, amenisema sana Daisha, lakini mimi sikuhitaji kupigizana naye kelele kwa sababu mwisho wa siku najua kabisa pale tungejaza watu. Lakini mwisho wa siku akaja kunishangaza, kuniambia kwamba yeye taarifa zangu anazo za mimi kuingiliwa na Mudi. Nimeshangaa sana Daisha. Kwa hiyo kama ulivyoshangazwa wewe, na mimi ndivyo hivyo hivyo nimeshangazwa.
Sasa Ilhamu amejuaje juaje kuhusu haya mambo kama wewe umeingiliwa na shemeji yako Mudi? Na hili jambo kwa ninavyojua mimi ni la siri, ni wewe na mimi tu ndo tunaifahamu na huyo ambaye mtendaji. Unajua inanitatanisha hii.
Kwenye hili nina uhakika kabisa ni Mudi ndio amempa hizi taarifa, na nina 100%, kwa sababu ninajua kabisa kwenye huu mchezo kiukweli Mudi amewini. Yaani kama ni mashindano ameshinda sana. Ndio maana ninataka niwahi kumziba mdomo wake bado mapema, ili hizi taarifa ninajua kabisa siku sio nyingi zinaweza zikamfikia mume wangu.
Anyway, wewe fanya utakachokifanya ambacho unaona kitakuwa sahihi. Ila sasa huyu Domokaya aliyepata hizi taarifa, wewe unaona tutamzuiaje? Na kwa ninavyojua yule mdomo wake hauna zipu na friji lake haligandishi, yatasambaa zaidi ya hapa. Kwa moja kwa moja nina uhakika ili jambo umma mzima utafahamu kwamba wewe umeziniwa na shemeji yako, na ni mara mia ili jambo angeendelea kubaki nalo shemeji yako Mudi kuliko yeye lilomfikia sasa hivi. Hivi utafanya nini?
Kichwa kinaniuma sana.
Mke wangu, kwa hali ninayokuona nayo kwa sasa, ni dhahiri tu kwamba lazima tuende hospitali ili ukapime, tujue ni nini kinachokusumbua.
Mume wangu, mbona mimi niko sawa? Kwani naonekanaje?
Umekosa uchangamfu, umekuwa ni mtu mwenye mawazo yasiyokuwa na majibu, kitu ambacho kwamba sijakuzoea hivyo mke wangu. Unajua mimi ni mume wako sasa, ni msiri wako, ni ndugu yako, ndio kila kitu kwako mimi. Sasa ukiwa unafanya mambo yako mke wangu kwa kuyaficha ficha, hiyo ni hatari unaileta. Inaweza ikakupelekea ukaamua hata kuyatoa maisha yako au hata kujidhuru ukaumia, wakati kumbe ungeniambia labda ni swala dogo tu ningelishughulikia na lingeisha bila hata ya kufika huko. Hebu niambie mke wangu, kwani ni nini kinakusumbua? Sunaia,
Abe,
mbona umebutwaa ilhali nimekuuliza swali na hujanijibu mke wangu?
Ni kweli mimi simpendi kutoka moyoni mdogo wako Mudi, na sijaona sababu ya mimi kumpenda yeye.
Lakini mke wangu, ni kwa nini umeamua kuanika silaha zako tena mbele ya adui ambaye yuko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba suluhu? Hauoni kama unazidi kuchochea ugomvi na vita isiyoisha?
Nachochea ili apate hasira za kuendelea kunichukia mimi, kama mimi tu ninavyomchukia yeye, ili hii vita isije ikaisha kwa suluhu, bali kila mmoja apate ushindi wake kwa kishindo, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu mimi.
Kwani mke wangu, huyu Mudi amekukosea nini hasa? Hebu nieleze hapa kinaga ubaga, mke wangu, na mimi nijue alichokukosea mdogo wangu.
Wala hata sikumbuki kama alishawahi kunikosea kitu. Ni basi tu nimetokea kutokumkubali yeye.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, ila tambua ya kwamba siku zote kwenye kila ubaya mwisho wake ni madhara. Wewe kumdhuru yeye ama yeye kukudhuru wewe katika hii vita yenu. Lakini ikitokea mke wangu umedhurika kwenye hii vita, basi sihitaji unihusishe mimi kwa chochote kile, kwa sababu unavyoonekana kiu yako kubwa ni kumdhuru huyu shemeji yako. Lakini tambua ya kwamba unapambana vita na adui ambaye kwamba sio wa jinsia yako. Mke wangu, mbona umejizubaisha namna hiyo? Ama mimi nimekukosea mrembo wangu? Hebu niambie basi, ni kipi hicho nilichokukosea ili nikuombe msamaha mke wangu? Nataka tuishi kwa amani, kwa upendo, kwa furaha. Niambie.
Hapana mume wangu, wewe wala hujawahi hata kunikosea, isipokuwa mimi ndo nimekuwa mkosefu kwako kwenye kila iitwayo leo. Moyo wangu unanisuta sana mume wangu kwa haya yote ambayo mimi niyafanyayo.
Sawa basi, pole mke wangu.
Wewe ulisema umeondoka hapa. Hivi unajua Kevi, wewe ni mpumbavu sana na unajitafutia matatizo wewe.
Ni kweli kabisa, lakini mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kumtafutia hifadhi huyu binti.
Kumtafutia hifadhi? Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Huyu msichana ni mgeni hapa mjini. Nilikutana naye na akawa amenielezea shida zake. Akaniambia kwamba nimtafutie sehemu ya kujihifadhi. Sasa ndio maana mimi nikachukua jukumu la kuja hapa nyumbani kwako, kuja kuongea na wewe ili uweze kumsaidia aishi kama watu wengine wanavyoishi.
Oh. Kwa hiyo huyu ni mgeni. Kwa hiyo mmekaa huko mkajadiliana, mkaona wacha twende tukamchezea akili huyu mpumbavu, ndio? Haya, msichana mgeni, una shida gani na unaitwa nani?
Nyemba nyita mamu nduka Bukoba mkoa wa Kagera. Kwa hiyo na shida ne hifadhi nishobo nisaidie.
Ha? Haya, mwanamke wako huyo anaongea Kilugha, nitafsirie.
Mimi kukutafasiria siwezi, lakini wewe mama, wewe ni kama huyu anataka kukusaidia. Hebu ongea basi kwa Kiswahili, kwa sababu tayari ameshaonyesha anataka kukusaidia. Ongea kwa Kiswahili basi, jikakamue basi uongee. Ah, sio kama unanikondesha mimi bure tu. Ongea.
Hivi kubaki mwenda kunyanyasa. Yaani kubaki kukagela olongambe rugegi ntuelewangana. Kubaki tuno tugamba ntuelewangana. Kubaki nyo mtaka kumpelewa. Ina maana kina ningamba tu wampelewa na kimu. Yaani toka mpele wa mdagona ningamba toka mpele hivi. Eti kevi. Yaani mdagona gona mbali tukazungukira ku kubanza jo mpaka mwana maana kiruga kyo kugamba bado toka mpele hivi. Oino mutwe nguguma uko kutaka kumpelewa. Eh?
Halafu kuba kimwenda unyanyasa abantu. Ina maana kumbe tabia yenu kunyanyasa abantu emioyo mibi niye baidui. Halafu mbagambile kuma mtai kumanya. Nitiwa kunyanyaswa hivyo hivyo. Mkiulile Kevin nompulira. Dada nompuliriza vizuri sana. Tindi mtu wa kunyanyaswa. Halafu ekindi kilo utai kumanya. Kevin yogu yabaire mshaija wange. Kwa hiyo kitendo kyo kunsiga ekyo kyebwe. Upo. Yaani kyo kwebwe kabisa nyina iwe ntu ambata na mwanzo mwisho. Kwa hiyo tabia yo kunyanyasa na nishabamu direct.
Nisaidie. Achana naye huyu.
Hivi Kevin, wewe kuna hicho kichwa chako kuna akili kweli? Ninakuuliza we mpumbavu, kuna hiko kichwa chako kuna akili? Hivi unaniona mimi punguani, si ndio? Yaani sina utimamu wowote kwenye ubongo wangu. Mmekaa huko mkatengeneza mbinu, yaani au nahisi hii mbinu ambayo wewe unakuja kuitumia hapa mimi sielewi. Mimi nikamsaidia wala wako, au unadhani sijui hii ni mbinu gani ambayo wewe unakuja hapa na kuitumia kwangu uipumbaze akili yangu? Ninajua kinachoendelea vizuri. Tena Kevin, ninakuchukia wewe. Yaani katika watu ambao ninawachukia kwenye hii dunia, wewe unaweza ukawa namba moja. Kevin, naomba muondoke. Ninaomba muondoke. Tena ikibidi panga siku uijie hizo takataka zako. Tofauti na hapo nitazidekia humu ndani au nitagawia machizi huko. Ondokeni msindikaze ubongo. Ondokeni bana, msindikaze ubongo. Pumbavu wewe. Unaniona mimi kaa punguani sina akili.
Eti mume wangu, kwa nini yule dada hajatusaidia? Alafu mimi mwenzio nasikia njaa.
Wewe, emkoma kabisa. Tena usirudie kuniita mimi mmeo. Hivi ujue kama wewe unanitesa mimi? Laiti kama ungelikuwa unajua, wakati mwingine ungekuwa unakaa tu kimya kuliko kuendelea kunitia mimi hasira. Naona sasa haya unayonifanyia ni mateso bila chuki, si ndio?
Alafu kubaki nondaumu. Nitingu bona sababu ya kundaumu. Kwani nakola ikosa ki mpaka nondaumu kiasi hiki? Alafu kubaki ni abantu ba mjini mwine mioyo mibi.
Lakini wewe si unajua kabisa kitu nilichokipenda kwako ni hizo lugha unazoziongea hapo. Hivi hujui kama wewe unanipa shida mimi kiasi kwamba sasa hivi hata mwili hauji kwa sababu yako? Wewe mbona unaninyanyasa? Mimi kosa langu nini? Hivi mimi kosa langu nililofanya kwako wewe lipi? Au labda ile siku ya kwanza nilipokutana na wewe kusimama tu kuongea na wewe ndo kosa langu lilianzia hapo, si ndio? Unanitumikisha. Unanipa mateso bila chuki wewe. Alafu nilikwambia kwamba nitakutelekeza. Sababu wewe hubebeki, wewe husaidiki, yani nikijitahidi kukusaidia unaleta mambo yako. Nikijitahidi kukwambia huamiliki. Yaani wewe ni mtu wa mikiki mikiki tu, wewe unafanya vile tu ambavyo unavyojisikia. Yaani kuwa na wewe dada. Samani. Unaweza tukaongea mara moja? Nilikuwa nakuomba dada Aisha. Huyu ni mwanamke mwenzako. Kwa mara nyingine basi nisikilize. Naomba umsaidie.
Hivi Alfani, huyu binti angekuwa na thamani kama ya pesa, ungeendelea kuzunguka naye barabarani na kumnadi kwa kila mtu, au ungemng'ang'ania tu na usimpe fursa ya kuongea na mtu yoyote yule?
Ni kweli kabisa, kama angelikuwa pesa nisingeweza kuhangaika kuzunguka naye.
Basi hebu mpe thamani hiyo. Huenda hii ikawa ni zawadi kutoka kwa Mungu wako baada ya wewe kuwakosa wale unaowapenda. Mpende yeye kwa sasa.
Sasa Daisha, mimi nampendaje huyu? Unajua toka nimekuwa na huyu hajawahi kunishawishi kwa chochote kabisa kwenye swala la mahusiano. Mimi ninachofanya namsaidia tu. Kiukweli kabisa kabisa kutoka moyoni mwangu, hisia zangu na mapenzi yangu bado yako kwa Sunaia.
Alfani kakaangu, tambua siku zote Mungu anakupa unachokistahili na sio unachokipenda. Kwani huyu binti ana kasoro gani? Sawa basi, akili yako mawazo yako yaweke huko kwa Sunaia wako, mwili wako baki kwa huyu binti. Alafu hivi unajua kwamba Mudi tayari ametimiza nadhiri yake kupitia mwili wa Sunaia wako?
Ngoja kwanza. Sija kuelewa unamaanisha nini?
Sasa utanielewaje? Tambua kwamba tangu wewe umetoka kwa Sunaia mambo mengi sana ameyapitia na yote yamesababishwa na wewe. Alafu nashangaa sasa hivi unajifanya unanadi kwamba unampenda. Hebu acha unafiki basi.
Sasa mimi unafiki gani hapo nimeufanya dada yangu? Kama mimi ningelikuwa najua kinachoendelea.
Ningekubali tu hicho unachoniambia nikasema ndio najua, lakini sijui. Ndio maana nimekuambia kwamba mimi sielewi chochote, na mara mwisho tulipokutana mimi na wewe uliniacha tu kwenye fumbo kuhusu hili swala. Leo ndo unaniambia hapa. Kwa hiyo sijui chochote. Na ninavyoongea na wewe hapa muda sio mrefu mimi nimetoka kwa Sunaiya. Hajaniambia chochote kabisa.
Inawezekana Sunaiya hakukuambia chochote kwa sababu ulienda na huyu binti, si ndio?
Ni kweli.
Kiufupi, Sunaiya kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana. Tafuta muda, nenda ukazungumze naye na atakwambia kila kitu kilichomkuta ambacho kimesababishwa na yule adui yenu Mudi Kigugumizi.
Bado unamzurisha dada wa watu. Jamani, ha? Kevi, mimi najua wewe ni malio. Tena kapuku mlala njaa sio kuwa na kitu. Ila huyu mdada wa watu unamfuja maskini. Laiti angejua jinsi ulivyo na maisha unayoishi, hata singeongozana na wewe. Yaani umekosa hata shilingi 10,000 tu ya kumpangishia kweli huyu dada akapumzika. Unamzulurisha tena na mibegi hata kumsaidia. Ha, ndugu yangu sio vizuri hivyo. Mara mwisho mimi nakutana naye pale kibarazani, amekaa mtoto wa watu, si ndo umemdanganya unaenda kumpangishia, si ndo umemdanganya unaenda kumfanya nini pale, amekaa kwambia moyo gubi, moyo gubi, gona gona. Ha! Sasa hivi tena nakutana naye, ndugu yangu, hapa mwanaume hauna. Kama una uwezo wa kuchiti chiti tu. Huyu ni kapuku mlala njaa, hana mbele hana nyuma. Huyu kama alivyokuambia, hakuna ambacho hamzidiani. Nyie wote ni hivi. Mna mechi, yani nyie ni sare sare. Anachokuzidi huyu ni hizo lasi na Kiswahili tu. Alafu wewe unaendelea kuzunguka na huyu shamshuda wako. Hivi una habari kama Sunaiya ameliwa? Tena ameonjwa ndugu yangu.
Wewe msichana mpumbavu. Sijakuelewa unasemaje?
Namaanisha hivi, kama haujanielewa, na najua hapo unajizima data, ila mimi najua kila kitu nakielewa. Yaani kile chakula chako, kile chakula ulichokuwa umekistiri wewe umekifunika na kawa, kimeshafunuliwa ndugu yangu na kimeliwa. Jisu kamla, kampiga. Wayo, wapi Jisu? Kunywa soda ya baridi na kuja kulipa. Nakwambia Jisu, umejua kuninyoshea watu. Maana kuna mtu hapa alikuwa anajitamba, oh, Sunaiya, Sunaiya, mimi nampenda Sunaiya. Hakuna mtu ambaye anampenda, kiko wapi? Hatimaye ameliwa. Mimi najua naona ataenda kuliwa kama alivyoliwa Sunaiya. Wapi Jisu? Unajua kuninyoshea watu baba. Mimi na hey, jamani jamani jamani, furaha nilionayo hapa. Na furaha sana ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, wewe ulichokifanya unaona uko sahihi sana, si ndio?
Ndio. Na kwa sasa na furaha.
Unaona uko sawa, yani moyo wako uko open, umefurahia, umeenjoy hicho ulichokifanya na hicho ambacho mimi nimekisikia kutoka kwa Emiliano.
Labda nikujuze tu. Hicho nilichokifanya mimi ni makubaliano ya watu wawili. Yaani mimi na mlengo mwenyewe. Sasa nitashangaa wewe kuja kunipigia mikelele ambazo sizielewi. Nikuulize tu. Kwani umesikia nini?
Unajua usijifanye punguani. Huwezi kuniuliza kipi nilichokisikia wakati tayari nimeshakuuliza juu ya hicho ambacho unasema nimekisikia. Na nimekuuliza hapa, umeridhia kabisa, umesema uko fresh na umefurahia hicho kilichotokea, alafu unataka tena nikujibu kwamba nini nimekisikia. Ili iweje? Labda tu sikiliza nikwambie. Mwanangu, hili swala mimi sitolifumbia macho kabisa. Nafikiri wewe unahitaji tu kujua upande wangu wa pili. Na wakati wa kujua upande wangu wa pili umefika. Mimi nitafuatilia na nitachunguza kwa njia ninazozijua mimi. Lakini kama itatokea nikapata ushahidi wa 100% kutoka kwa mhusika mwenyewe, Mungu ndiye anajua nini kitatokea. Lakini mimi na wewe lazima tutagawana majengo ya serikali.
Shemeji, unachofanya kwa kakangu hakifai. Sambona ndimu ya unga umetia kwenye chai. Ni kipi ulichokosa kwa kaka?
Mpaka ukachiti ukadanga, maana unakitembeza, majirani wanabeza, tunaonekana jau au tunakuendekeza. Shemeji we, bado nayo nafasi, nenda taratibu, sijeipoza nafsi. Shemeji we, bado nayo nafasi. Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya? Shemeji yo, mbona kaka anakupenda sana. Shemeji yo, hivi ni kipi kinachokuchanganya?
Shemeji, kipi unachotaka? Kaka kashinda.